Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, mumeshindaje? Mumekuwaje mahali pote mnapokuwa katika mchana huu wa leo, nikiwasalimu mahali pote mnapokuwa. Ikiwa umekuwa katika Amerika ama nchi za Ulaya huko, tunasema usiku njema kwenu huko kabisa, lakini France kwa muda huu ni mchana na Belgique ni mchana, tunakuwa na wakati moja pamoja nao hawa, lakini huko Amerika hatuna wakati moja ama siku imebadili, nao wameingia katika usiku, lakini inajua kama muda huu wamekuwa katika masaa za asubuhi na wazia vile kabisa. Mm-hmm. Na hapa tumemsalimu kabisa ndugu yetu Innocent huko Amerika ambaye kabisa amekuwa mgonjwa ya ndugu huyu ni ndugu yetu wa dhati wa damu kabisa, lakini amekuwa mgonjwa huko, alifanyiwa operation kabisa huko ng'ambo za Amerika, na tunasema kabisa Mungu amponye na Mungu amsaidie kabisa, na tunaamini kama atakuwa akipona kabisa, tukimwombea Mungu ili kwamba Mungu apate kumsaidia ndugu yetu Innocent kabisa. Mungu amkumbuke mahali ambapo anapokuwa na jamaa yote iwe katika roho ya utulivu. Tunajua kama Mungu atakuwa pamoja nasi. Innocent ni umoja katika sisi na ni umoja katika watu ambao wamesapoti Holly Official mchana na usiku kabisa, ametutia kabisa mkono yake ya sapoti, na ndiyo kwa maana tumesema basi acha tumuombee Mungu, na wakati tulipojua tulisema basi tutaomba sote kwa pamoja na tumuombee mahali ambapo anapokuwa kwenye kitanda cha magonjwa huko Amerika, Amerikano. Mm-hmm. Kama vile tamasha letu la leo ama teme yetu inasema mashaka kuona Foka Mike anatoka kwa eneo yake ya kupigania ama eneo yake wa vita na kuelekeza Mwenga kwa eneo yake na kujielekeza Mwenga. Wazalendo na watu wengine wote wanaendelea kutia mashaka sana wanaendelea kutia mashaka kabisa kwa Foka Mike. Hivi vitu vimesemeka sana, na kama kitu kinasemeka sana, kuwa na mashaka kwa ile kitu ambayo imesemeka sana, maana usipokuwa na mashaka unaweza ukaingia ndani ya moto na uko unaona. Foka Mike ambaye alikuwa amepigana Bwaungu na alikuwa anapigana Burale, vimesemekana kama ametoka pale na kujielekeza ng'ambo za Mwenga hapa ng'ambo za MWENGA huko kabisa, na ametambuka Bwaungu, ameenda mpaka Tubimbi, amerukia mpaka Mwenga, na hapa kabisa iko ng'ambo za Kilungutwe Foka Mike. Lakini wenzake na watu wengine wote wanaendelea kusema kwa nini ametoka Bwaungu na alisha kamata tena anarukia Mwenga? Hii haiko shida. Kwa ndugu zangu, hii vita iko mambo matata sana, sababu kila mtu iko na kula zake kungambo yake, anapana kwenye anaona. Lakini ndaambia wa Maeshe, yeye amebakia hapa Bwaungu na Burale kabisa, hatujajua ni kwa nini, na njo komana tunaendelea kuangalia SKB iko namna gani, vitendeka namna gani, lakini tunaendelea kuambia General Maeshe hapa kabisa Bwaungu atatuelezea mengi kwa ajili ya haya kabisa, tujue eske ni kwa nini kabisa Foka Mike anatoka hapa kwenye alikuwa anapigania anaenda sawa sawa na vile aliacha muji wa Bukavu, maana watu wote wenye waliacha muji wa Bukavu kabisa kabisa, wazalendo hawana roho nzuri nao kabisa, sababu wanajua kama wa mingi. Unakumbuka kama kwa siku ile Bukavu iliyokamatiwa magharibi, Foka Mike alikuwa ndani ya mji wa Bukavu, lakini kwa ghafla tu akatoka akaenda. Alipoenda ni hapa M23 iliingia bila kupiga risasi, Na hasa akaenda huku ngambo za Walungu, na ndio ilikuwa mahali ya kwabo Foka Mike. Yaani Foka Mike alikuwa hapa Bwaungu, alikuwa Burale, alikuwa na donc hii Ngweshe yote ni Foka Mike alikuwa anaongoza pamoja na bwana Maeshe. Na hapa kabisa wameendelea kupigana na M23 kabisa, wameisogeza mpaka Ngweshe. Lakini leo asubuhi ghafla tu Foka Mike anatoka pale na majeshi yake yote anaelekezea Mwenga, anaacha Maeshe mwenyewe pale pale Mwenga. Kuna wengine ambao wanakuwa pale na wanachunga, wanadhibiti sana Mwenga. Sasa huyu Foka Mike anaenda fanya nini Mwenga na bila retrait ya mkubwa wake wa kazi? Hapa ndio kwenye kunakuwa shida ambayo watu wote wanaendelea kujiuliza, Foka Mike anaenda kufanya nini Mwenga? Na tunamaliza siku tuko tunasikia watu wanatuambia kama Mwenga balisha kuwa tayari. Unajua kukua ya Mwenga, M23 haiyakuwa Mwenga, M23 haiko Uvira, M23 haiko Kamanyola, lakini kukuwa tu ile presence ya FARDC na presence ya batu benye baliacha Bukavu pale, ile deja inaonesha kama kunakuwa kitu kimoya kenye kiendeki. Foka Mike tunamjua ni umoja ambaye kabisa ni mpiganaji ambaye amefanya sensibilisation kubwa katika mji wa Bukavu na kupata wazalendo wengi ili kwamba wapate kupigania nchi yao, lakini isitoshe mtu ni mrefu, ndio wanasema mtu ni mrefu na huwezi kumtumainia mwanadamu, ila tumtumainia Mungu, na tunatia maele yetu kwa wanadamu. Wakati mwingine mayele yetu, yani tuna akili zetu tunazipatia Mungu, lakini mayele yetu tunaipatia wanadamu ili kwamba tuone nabo kitu ambao watakacho kifanya. Ila mtu ni mkubwa, ni mnene, ndani yake mtu mko vitu bingi sana. Inawezekana anaweza ona kama acha mimi napata ka intérêt fulani. Unaona kuko batu ya maintérêt huku nje, na hapa inabidi wazalendo muwaze sana na mumurudishe Foka Mike asiendelee katika hali ya kushukia Mwenga. Mimi nasikia nakuwa ngambo za Tubimbi iko nashukia Kilungutu juu aende Mwenga. Murudishe Foka Mike, mumwambie hapana, rudia kufasi yako, iko abandon de poste. Na mukisoda ukishakuwa abandon de poste tayari unakuwa umeharibisha kila kitu chote. Abandon de poste, uliabandonner poste yako juu ya nini? Hapa njo kwenye shida iko. Lakini kwangu mie kungambo yangu sione kama Foka Mike anaweza kukaujishe fasi ama anaweza akakule rushwa kungambo yangu mimi, ila kwa gisi maneno inaendelea kuwa nyingi, tunasema acha tufanye uchambuzi kidogo, tuangalie eske ni kweli ama si kweli. Eske Foka Mike anaweza kuwa ametoka hapa na kujielekeza huku, hmm? Yaani mfanye angalisho, sababu kuna maaudio mbalimbali ziko zinatembea kabisa kwa uwanja wa vita ambao inasema kama amekula rushwa, Kamituga imekamatwa, ndio vile wanasema, lakini si vile, msikamate kama vile Kamituga imekamatwa, o Mwenga imeisha kuwa anguka, o ngambo za Lugutu kumeanguka na wapi Bongo akujaanguka mpaka sasa hivi. Natoka kuongea na watu wa ukoo wetu huko, wameniambia wako wanasikia kwamba bangali ngambo ya Bwaungu, lakini hawajafika Mumwenga tayari. Hawajafika. Hapa niko naongea pamoja na wakwetu kunyumba, nawaambia bili unoe, nawaambia bili unoe, wanaambia tu yaya bisoa tauli maneno, nasema manake kule kuko bien. Tushenda na sababu lugha yetu sababu ya kuikala hapa Goma sana birayi tu inatuma tunaanza sababu lugha za kwetu, hmm? Unaona kama maisha Inabidi kukuwa na macho ya mbali sana, macho ya aigle. Inafaa kukuwa na macho ya tai. Wazalendo na baombea macho ya tai, kuona mbali mbele ya wakati. Na banakwambiaga kama ukiona mtoto anapiga mikono sana wala analia sana, ujue kama anataka kuyokoyola ama anataka kuyamba. Sasa inabidi we njo ujue juu mtoto ana kinywa ya kusema, we njo utajua kama huyu mtoto anataka kufanya nini. Na hasa baada ya kusikia maneno ya mingi sana huku na huku, tunaendelea kufuatilia eske Foka Mike hivi vinye biko vinasemeka kwa ajili yake ni ukweli, ni uongo? Maana hatuwezi tukavitupe tuvisikilie tu pale. Kuabandonner poste yake kushuka mpaka Kilungutwe, anaenda fanya nini? Hapa tunaanza kujiuliza kidogo. Unaona mur iko mzuri sana ambao walikuwa wamefunga hapa Walungu. Wanafunga kabisa mzuri mur, na adui alikuwa anakuya anapata cha mtemakuni hapa hapa. Sasa bwana Maeshe, General ambaye nimempenda sana, Mandevu Maeshe amekuwa hapa amefunga kabisa pamoja na Foka Mike. Ni wao ambao walikuwa wamefunga kabisa Bwaungu, wanafunga kabisa njia ya Burhale mpaka Ngweshe na kushuka mpaka Bukavu, walikuwa wamefunga kabisa. Sasa Maeshe, Mandevu Maeshe amebaki mwenyewe hapa. Foka Mike anamtoka bila kumwambia na anaenda iko nenda mpaka wa ngambo za huku chini MWENGA. Sasa uniambie, anaenda fanya nini huku anaabandonner poste? Hii ni ulizo ya kuuliza, na weye uniambie, unijibu huku kwenye commentaire. Lakini najua kama watu wengi wametufuata, ila sisi hatutababaika. Akitaka naye awe M23 atapigwa, sababu akishajulikana tu kama naye ni mmoja wao atakuwa neutralisé. Wazalendo watamuneutraliser kule. Juu mi najua kama hakuna gari itatoka Bukavu ipande ikuye tu sa mtu mwenye iko natembea, iko nafanya ndoa, kusikuwe hata mtu mwenye atamugusa munjia. Haitawezekana. Najua kama bwana Foka Mike hawezi akakule rushwa kungambo yangu, lakini mtu ni kabambi tena anaweza kwa ngambo yenu, munipatie na nyie mawazo, ili kwamba wakubwa waone mawazo yenu na mimi nitawafikishia jinsi inavyokuwa. Wengi wanasema ya kwamba MWENGA imeshakuwa tombée. MWENGA haiko tombée. Wengine wanasema Tubimbi, manake watu yote bashakimbia bongo. Ile soko ya Tubimbi leo ilivuma, yani ilikuwa kabisa, watu walikuwa wengi, na wanasema ya kwamba mumasiku zote wanaona leo njo wanaujisha sana. Inawezekana watu wako wanaweka chakula juu ya uoga wa vita hapa kusoko ya Tubimbi. Kilungutwe bananiambia kama akuyaonekana masasi tangia lundi, juu lundi ndio kulisikilikana masasi ya détonation militaire. Donc basoda ya FARDC na basoda ya wazalendo walikutanana mfasi ya Mubaya Magharibi, bakasema kusaa adui anatuingilia, bakapiga tu masasi, lakini wawili ndio walilumia kwa FARDC. To, unaona kama hapa ni mumapori, hii ni mingini ya mapori na tena ni mingini ya milima, na waza waza watoto wa mama wanajua hii kitu. Tunalomba wazalendo wa MWENGA, tunalomba wazalendo wa Lugutu, tunalomba wazalendo wote wa ngambo yote ya Bushi Na kuendelea mpaka huku Bukavu. Muwe macho, muwe macho tena, muwe macho sana, na tungelitaka kabisa tuone kitu, maana tunawategemea sisi wa raia ambao mko mnapigania. Unajua, tunayo haja ya kuona kabisa, tunayo haja ya kuona mumefanya kazi ambayo itasemeka katika ulimwengu yote, na heshima, adabu ya Kongo itaonekana. Tunayo matumaini. Musikuwe na boga ya mahabari kutoka huku na huku na huku na huku na huku. Oh, banaleta magari 10, banaleta magari 20, bakuye atabo hata Rwanda mzima na Uganda na nini, wote wakuye. Kongo ni ya Wakongomani na itabaki ya Wakongomani jusqu'au bout, mpaka gisi Yesu atarudiaka kudunia. Kongo ni ya Wakongomani. Ile mimi nawaambia ni kweli, wa ndugu zangu, Wale ambao wanazani kama wao njo watakuwa wakongomani kushinda wengine, bajiambie na mumaroho yabo kama wanajidanganya. Hata balete elfu za watu waende babatoshe, kama batabatosha wapi, babake babaplante mukongo, batakuwa tunajiita bakongomani, me haiko bakongomani, na roho zabo zitakuwa zimebashtaki juu hata nyumba batakuwa nekala ndani haiko yabo, hata budongo batakuwa nekala batajisikia pale, sababu haiko watu wa pale. Hii ni kweli na hii ni amina. Nilibambia kama kitu ya kwanza ni kukupe communication ya adui na weye mwenyeji wa nchi, na wakati yote unayua kukupe communication ya civile na ule adui, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Unajua Foka Mike akigusa rushwa mwa ile nafasi pale, Foka Mike anajulikana na basudaki banajulikana, iko facile sana kujinfiltrer mu basuda ya Foka Mike na bana babeba mpaka Kamituga. Njo maana inabidi kabisa kuangalia hiki kitu mbele ya wakati, na ikiwa mzuri mzee Yakutumba Amuli General, mzee wangu, ningekusii sana umuite Foka Mike, umuulize eske biko wae, arudie kufasi yake, aende apiganie kwabo, aende apiganie kwabo. Mwenga haiko fasi yake ya kupigania. Hii ni mimi nimesema kama vile Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mchango wangu ule. Yani nimetoa tu na mimi wazo yangu. Inawezekana kuwa mzuri sana na inaweza kutusaidia kidogo. Kila mtu tuachiane makazi, yani kila mtu akuwe na nafasi yake. Ni kama vile tu na mimi hapa kuna yule ambaye anayefuata, anayekamata sauti yangu, na kuna yule ambaye anakamata picha, na kuna yule ambaye anayefanya. Donc kila mtu iko na kazi yake, na mimi kazi yangu ni kusema microphone. Hii ndio kazi yangu. Sasa weye Foka Mike, lazima nawe rudia kwa nafasi yako ya mapigano. Yaani kila mtu akabe pale. Alafu sasa kwa siku ya kushuka beke, shie bote kundi ekipe pola te ni kuteremuka. Mimi ndateremuka na mikrofone, wewe uteremuke na mashini gani, Ngoma Nzito uko kule naye atateremuka na yake, na hapa tumekuja kufagia sasa. Na itakuwa vizuri sana wandugu wapenzi. Unajua adui iko na maele ya mingi sana. Nilibambia adui anawaza sana mchana na usiku, anaweza akafike Kamituga namuna gani, anaweza akakamata Mwenga namuna gani, Uvira ataikamata ae, alafu inafaa aende na changer maroute. Unaona anatoka mu route ya Plaine de la Ruzizi, aisha ingia mu route numéro 2 ya Bukavu Mwenga Kamituga.
Uko naona anaacha ile barabara ya Plaine de la Ruzizi mpaka Uvira mpaka Fizi, anaingia mwei ya kwenda ya Bukavu MWENGA Kamituga. Juu ya nini? Hii ni kuwapofusha batu ya Uvira. Aliona hapa ngambo ya Uvira kuko nguvu ya.